Wananchi wa Piki, Mheshimiwa Rais, kutokana na historia ya shule hii, baada ya kupata ombi lenu la uzio, bila kusita alituelekeza sisi kama kamati tuizinishe fedha kwa ajili ya kujenga uzio wa hapa, na sisi kama kamati bila kusita tukaidhinisha. Ndugu zangu, msione vimeelea, vimeundwa. Nilitaka mfahamu ukuta huu, sababu kubwa ya kujengwa hapa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Mama yetu Samia na Dr. Mwinyi ndio walisababisha ukuta huu. Leo hii tumekuja sisi kama kamati kuukagua. Lakini isitoshe, baada ya wataalamu wetu wa TASAF kuja hapa, baada ya kuona hali ya majengo, wakaja tena kwetu kamati kutuomba tutafute fedha kwa ajili ya kukarabati haya majengo. Fedha tulizotenga na zilizokuja hapa ni milioni 328. Hadi sasa hivi tunavyozungumza, ujenzi uko kwenye asilimia 85, lakini fedha zilizotumika ni milioni 174, sawa na asilimia 52.2. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake, waliosimamia wanaendelea kubana matumizi ili tubaki na fedha za kutosha katika eneo hili.
Huu wa TASAF ni matunda ya Muungano, na ndio maana leo unaona mimi naibu waziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kamati ya Bunge ambalo mmeona kila mjumbe akijitambulisha wanapiki anatoka kutoka sehemu mbali, wanatoka kutoka sehemu mbalimbali ya nchi yetu hii, kuanzia hapa Pemba, Unguja mpaka Katavi kwa Kapufi kule, wote leo wako Piki hapa. Hii ni taswira ya umoja wa nchi yetu, taswira ambayo inalindwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anapigania miradi ya muungano na nchi nzima ya Tanzania, lakini vile vile na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa asiwadanganye mtu kwamba muungano hivi muungano vile. Matunda ya muungano nyinyi wenyewe wanapiki leo mnayaona hapa, na nyinyi wenyewe mnaona kila mtu ambaye anamwakilisha mwananchi wake kutoka kwenye jimbo lake amefika hapa. Huu ni mradi mmojawapo kati ya miradi mingi sana ambayo ipo hapa Pemba, ipo Unguja na Zanzibar kwa ujumla, ambayo inatekelezwa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndio maana unaona waziri wa nchi afisi ya Rais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na yeye yuko hapa.
Walipokuja TASAF mliwaambia skuli hii watoto hawana raha ya kusoma, wahuni wanakuja wanawafanyia fujo, vitu vyao vinaharibiwa. Mliomba ujengwe ukuta ili watu wabaya wasiingie katika skuli hii. Lakini wenzetu TASAF baada ya kuja wakaangalia mazingira ya skuli wakasema hapana, hatuwezi tukazungusha ukuta, lakini mazingira wanasoma watoto mazingira ni mabaya. Kwa hiyo wakaamua kukaa na nyinyi wananchi, mkakubaliana. Kuna mabanda ya madarasa yalikuwa hali zao dhofu, mkakubaliana wafanyie ukarabati. Wakati wanafanya ukarabati, wakaona zile kuta ambazo ziko kuweko mwanzo, nyingine mlizijenga kwa udongo. Uongo kweli? Kwa hiyo mkakubaliana kwamba basi badala ya kufanya ukarabati wajenge ujenzi mpya. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa TASAF kwa moyo wao huo, na leo tunashuhudia skuli haijamaliza, lakini kwa kweli tumeshaanza kuridhika. Na tunashukuru sana kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya Bunge kwa kuridhia kufanya extension ya fedha au kufanya ongezeko la fedha kwa mradi huu, kwa sababu fedha ambayo ilitengwa mwanzo ilikuwa karibu milioni 100 na kidogo kwa ajili ya ukuta.
Lakini TASAF wakaja na maombi, kamati yako ikaridhia, tumeongezewa pesa karibu shilingi milioni 300 zitatumika kwa mradi huu.